Tamu ni sukari kwa chai, lakini chungu kwa kidonda. Inashangaza sana, mabawabu washatumwa kwenye makaburi kuchunga maiti wasitoroke.
Siku zote Waswahili husema hakuna msiba usio na mwingine.
Mapenzi ni ujinga, unaitafuta kimaksudi, baadaye ujikuta ukilialia.
Yaani si wote watakayokupenda na si wote watakaokuamini na kukufurahia. Kwani tenda mema, nenda zako. Kama una uwezo wa kuweza kumsaidia mtu, msaidie, na kama huna uwezo pia Mola yupo, atajua kwamba hauna uwezo wa kuweza kumsaidia.
Mimi naamini kuwa Bwana Yesu hakutibu vipofu ambao walikuwa hawatazami. Ni watu ambao walikuwa wanatazama lakini wanasubiri kuambiwa tazama. Ndio upumbavu uliopo sasa. Ndio siku zote kobe ana nyumba lakini hana kiwanja. Wakoloni walisha tukoloni, sasa hivi wanatukoloni hata kwa lugha. Hii ndio inanifanya kuamini sisi ndio wale vipofu. Mataifa matajiri utawakuta wakizungumza lugha zao, kwa kikubwa lugha za Kizungu. Huwezi pata taifa hizi kitoa hotuba kwa lugha ya Kiswahili. Wao huamini kuwa lugha ya Kiswahili ya mataifa maskini. Lakini papa hapa Afrika lugha ya Kiingereza kimewekwa kipaumbele. Hata kutoa hotuba wanatumia lugha ya Kiingereza. Wamesahau kuwa tajiri anamtegemea sana maskini amchimbie kaburi. Waafrika tulishafanywa wajinga ya kumtafuta nyoka pangoni tumue. Kwa kweli ujinga wetu tumeweka hadharani. Mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mzazi wake. Ikawaje kama una chatu akila sumu kisha wakimbia na kijirungu kwenda kummaliza? Ujinga uliopo sasa. Kuwa na kichwa kubwa haimaanishi una akili mingi. Huenda ni adhabu za miguu. Ndio maana siku zote naamini kuwa mchungaji ni yule mtu anayeelewa kufundisha Biblia au Kurani, si yule ambaye anafundishwa kufundisha Biblia au Kurani.
Katika maisha ya kila siku kuna kupanda na kushuka, ila kumbuka siku moja utafika uendako.
Chumia juani ujue, kivuli ukile, kabla ya mvua ya masika kukova.
Kumbuka kumshukuru Mungu kwa kile alichokupa na hata kwa kile asichokupa, ambaye yani unamuomba akupe. Siku moja atakupa unachomuomba, kwani yeye ndiyo muumba na yeye ndiye anayetambua maisha yako, anayetambua kile unachokifanya. Waweza kufanya kitu kisiri ukifikiri mtu hakuoni. Ni kweli mtu hakuoni, lakini yupo mmoja ambaye anakuona, ambaye ni Mungu. Anajua tabia zako, anatambua hisia zako na anajua kile ambacho umepanga kufanya. Usifikiri hakuna anayekuona, kwa maana Mungu yupo, aliyepo na anakutambua.
Na kitu kikubwa ambacho kinanifanya kuamini kuwa magonjwa hayo yaliletwa na binadamu ni tanza na wanawake. Na si wanawake wote duniani, wanawake Afrika. Mwanamke Mwafrika amemea upumbavu ambao haukuwepo. Mwanamke Mwafrika anakataa nywele zake, anakataa kope zake, anakataa kucha zake, hata ngozi aliyopewa na Mwenyezi Mungu anaikataa. Na hii ndio inachangia magonjwa ambayo tunayaona sasa. Na pia si wanawake tu pekee, pia wanaume, vijana kwa wazee. Waweza muona mzee mwenye umri wa miaka 75. Cha kikubwa mzee huyu anafaa kuwa ameota mvi, lakini ukitazama nywele zake bado nyeusi ti. Sasa mzee huyo anajiremba nini? Sawia kwa vijana. Vijana wanajilazimisha kuwa na nywele kama za wazungu. Mbona usichana nywele zako kisha upake mafuta? Utang'ara, utatabasamu. Ana sababu Maulana kukupa hiyo sura na nywele. Ndio maana adhabu ya magonjwa haya ya saratani yanajitokeza.
Think before you leap. Ina maana gani? Ina maana gani? Fikiri kabla hujaongea chochote kumuhusu mtu au kuhusu kitu chochote, kwa maana waweza kuongea kitu kibaya au kizuri. Na pia ulimi ni ungo mdogo ambao chaweza kusema ukweli na pia uongo.